Meli za Urusi zimeshambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani yani drone katika bandari ya Crimea iliyopo katika mji wa Sebastopol jana Julai 31 na kujeruhi watu watano. Wakazi wote wa eneo hilo wamepewa angalizo la kuwa makini na kutakiwa kubaki ndani kwa sababu za kiusalama. Gavana wa mji wa bandari ya Crimea Bwana Mikhail aliviambia vyombo vya habari vya Urusi wafanyakazi watano walijeruhiwa katika shambulio hilo wakati ndege isiyokuwa na rubani iliporuka hadi katika makao makuu hayo, alisema. Huo ni mwendelezo wa vikosi vya Ukraine kujibu mapigo katika vita inayoendelea, ambapo wiki iliyopita walifanikiwa kuharibu daraja katika mji wa Kherson ambao upo chini ya vikosi vya Urusi. Jana Jumapili ni siku ya jeshi la wanamaji la Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliadhimisha siku hiyo kwa kuhudhuria gwaride la kila mwaka la siku ya wanamaji huko katika mji wa St. Petersburg, huku akitoa tangazo kwamba jeshi la wanamaji la Urusi liko tayari kupokea kile alichokitaja kama makombora ya kutisha ya hypersonic Zircon katika miezi michache ijayo. Silaha za hypersonic Zircon zinaruka kwa kasi ya angalau Machi 5 na zinaweza kubadilika sana na zinaweza kubadilisha uelekeo wakati wa kuruka. Ni tofauti na makombora ya ballistic ambayo pia yanaweza kusafiri kwa kasi ya juu angalau Machi 5, lakini yamewekwa katika kiwango kidogo cha utendaji kazi.